Elizabeth Michael bwana ameshindwa kabisa kujizuia kutokana na maneno ya waja kuzidi kuwa mengi sana. Watu wanamshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii, so ameamua kuwajibu, na hii ni kutokana na yeye kupewa uhusika wa Maria katika tamthilia ya Jua Kali. So tunafahamu Mimi Mars alipatwa shida kidogo na ya afya yake, bana aliugua, so Lamata akaona isiwe kesi, akampa Elizabeth Michael huo uhusika wa Maria katika tamthilia ya Jua Kali. Sasa watu wanadai kwamba mbona design kama vile hivi viatu vya Mimi Mars, Elizabeth Michael vimempwaya, yani Lulu ameshindwa kabisa kuendana na ule uhusika wa Maria kama ambavyo alikuwa anafanya Mimi Mars. Sasa Lulu amejizuia, lakini mwisho siku kaona anyway, hebu acha niyabwage. Kupitia official Instagram account yake siku ya Jumamosi, I think kama sio Jumapili, Lulu aliingia na kuandika kwamba DJG, punguza sauti kidogo, nina tangazo. Akaendelea kuandika, jamani, mimi Elizabeth Michael Lulu kwa akili zangu timamu bila kurubuniwa, kushinikizwa au kulazimishwa na mtu, naomba kutangaza ya kwamba sikomi jamani. Nawakumbusha msiache kuangalia Jua Kali leo saa 3:30 usiku. Alafu kesho tutaendelea tulipoishia jana kwenye uwanja wa comment. Natanguliza shukrani za dhati. So hii inaonyesha kabisa kwamba Lulu hasumbuliwi kabisa na yale maneno ya mashabiki ambao wamekuwa wakimwattack kila siku. Lakini katika post hiyo pia kuna comment ambazo of course zipo positive na zipo negative pia, kwa sababu pia Lulu mashabiki zake bado wapo ambao wanasimama naye, japo wengi zaidi wanaonekana kumpinga, ila wapo ambao pia wanamuunga mkono. Tuanze na huyo ambaye yeye anasema maybe nafsi sijaona pengo lolote mpaka sasa pale Juani, au labda ni mkaka ndo maana sioni tofauti, labda sioni vizuri, ila huyu binti amezaliwa talented, mtazoea tuwapwa. Huyu jamaa anaitwa Rafael. Okay, lakini kuna huyu ambaye anasema sio kwamba hatukupendi wa ukae, tunakupenda tena, ni msanii wetu pendwa wa miaka yote na tunashukuru kukuona Jua Kali, ila shida bora wewe ungekuwa ni Sara ambaye unakuja kutingisha ofisi ya profesa na watoto zake, hata kwa kumtega kaka Fure, ila sio kwa kuwa Maria. So still kuna watu ambao hawajaridhika na Lulu kuwa Maria, lakini kuna ambaye anasema vita ni vita, tutaelewana tu mbele, waelezee bwana. Lakini Lulu akaja akamjibu akamwambia hii sio vita bana, mimi nafanya kazi, kazi yangu kuna muda lazima ujizime data, au sio? So mambo ni mengi sana, lakini mmoja kati ya watu ambao ni mainfluencer na alipinga kitendo cha Elizabeth Michael Lulu kupewa uhusika wa Maria ni huyu hapa ambaye anaitwa Official GA Molel. Of course huyu ni influencer wa Instagram, ana wafuatiliaji wengi sana pale. So yeye aliandika bonge moja la waraka, akaanza kuandika Lamata Lea, I'm sorry kwa nitakachokisema kama nitakuwa na kukwaza dada yangu. Kwanza kabisa ni kupongeze kwa kuwa mtunzi bora na mahiri katika tasnia ya filamu Tanzania. Pili, mimi ni mpenzi sana wa tamthilia zako since Kapuni Inaruka. Ila ulichonikera na kunivuruga ni kumpa mtu husika ambao hata hafanani na haendani nao kabisa. Uhusika wa Maria na Lulu ni vitu viwili tofauti. Maria kwenye Jua Kali alikuwa mpole ila mkali. Lulu yeye ukimwangalia hata kwa sura anaonekana tu ni mcharuko sana na maneno anang'atang'ata. Twende mbele kidogo kwenye movie za wenzetu. Hata siku moja hajawahi kuweka mtu mwingine akavaa uhusika ingali yupo hai. Mara nyingi tunaonaga kama msanii amevunja mkataba huwa wanaua simu zake kabisa au kumuua yeye na story baki vile vile. Ila kwako nashindwa kuelewa utunzi gani huu. Hii nimeona ni mara kama ya tatu unafanya mabadiliko ambayo kwa mtu mwelewa na story utamchanganya kidogo, okay?
Kisha akamaliza kuandika kuanzia kina Penina na sasa tunaona kwa Maria, do mimi na Jua Kali tumeagana. Maana naona jinsi nilivyokuwa na enjoy mwanzo na sasa naona mauzauza tu. Hatari kabisa ise, noma sana. Lakini Lamata yeye aliposti tu scene ya Lulu ambayo amevaa uhusika wa Maria kwa mara ya kwanza kwenye Jua Kali. So yeye akaposti scene, lakini scene hiyo alivyoiposti hapa chini comment karibia zote zilikuwa ni negative I say. Kila mtu hajamuelewa Lulu. Kuna huyu ambaye anasema with due respect, Lulu ni one among of the best actress in Tanzania, yani namkubali balaa, ila hapa kwa Maria hapana ise, Mimi Mars fire. Lakini mwingine akaandika ila Mimi Mars alitangaza anaendelea vizuri na anarudi kwenye kazi zake, sasa imekuwaje? Huyu mwingine akasema Lulu ni mwigizaji mzuri sana, but to be honest speaking sidhani kama anaweza kuvaa uhusika halisi wa Maria. Kuna mwingine anasema Maria wetu hajawahi kumuita Frank baba. Lakini mwingine anasema leo nimefanikiwa kutokuangalia Jua Kali na siangalii tena. Woi. Mwingine anasema ladha ya Jua Kali hakuna tena, Maria mwenyewe ana utamu wake jamani, I say. So ma comment yako mengi sana, lakini pia mambo ni mengi sana huko juani, watu wana complain Lulu kupewa uhusika ambao wanadai kwamba hajaendana nao. Wewe uko na maoni gani kuhusiana na huyu Maria wetu wa sasa, yani Lulu na yule aliyopita, yani Lulu, yani Mimi Mars? Tupe comment yako, au sio? Subscribe kwa bado hujafanya hivyo ili uzidi kuwa updated zaidi ya kinachoendelea huko juani.